Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Enock Lulu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu kuijua haki yako katika Mungu. Kuijua haki yako katika Mungu, maana yake kuijua haki yako ya sura ya Mungu ya kuumbwa kwako, ya ile sura ya Mungu uliyoumbwa nayo, na kufanya popote pale ulipo, kama una sura ya Mungu, kama una sura, basi tambua unayo haki tayari na haupo kutafuta haki. Narudia, popote pale ulipo, kama una sura, ukijitazama kama ukiwa una sura, basi tambua tayari una haki ya Mungu, una haki ya Mungu, kwa kuwa sura hiyo popote pale katika mbingu na nchi, sura hiyo ya kuonekana kwako katika umbo hilo popote pale katika mbingu na nchi ni ya pekee, na hakuna chochote kilichokuwa na sura hiyo ya umbo ulilonalo. Basi bali vingine vyote vipo vya kufanana au visaidizi vya sura hiyo ya Mungu ulionayo, ya sura hiyo ya umbo ulilonalo, na kilichobaki kwao kuanza kukusaidia ilikuwa ni wewe kuijua kwamba hiyo sura ulionayo ni haki yako, na vyenyewe vikajaa na kuongezeka hapo, vipate kukusaidia na ukawa na pumziko la furaha ya kuishi kwako. Wewe popote pale ukiwa na sura, sura yako wewe ya kike, sura ya mwanamke, basi hiyo ni haki yako. Sura ya mwanamume, hiyo ni haki yako. Sura ya wewe mtoto, hiyo ni haki yako. Sura ya wewe mzazi, hiyo ni haki yako. Sura ya wewe mume, hiyo ni haki yako. Sura ya wewe mke, hiyo ni haki yako. Tambua ni haki yako ipo katika sura. Sura ya biashara hiyo, hiyo ni haki yako. Sura ya sukari hiyo katika mwili wako, hiyo ni haki yako. Sura ya HIV hiyo, hiyo ni haki yako. Sura yoyote ulionayo ni haki yako. Narudia, sura yoyote ulionayo katika umbo ulilonalo, hiyo ni haki yako, kwa kuwa ni ya pekee katika mbingu na nchi. Kwa kuwa kokote kule kulipo chochote ni vya sura ya kufanana tu na sura ulionayo, yani ni wasaidizi tu wa kuisaidia milele yote sura ulionayo. Wengine wote wanategemea uwasaidie na sura ya umbo ulilonalo, mwanamke au mwanamume, mwanamume au mtoto au wazazi au chochote hapo ulicho nacho, kwa kuonekana kwake. Haijalishi unaambiwa kinatisha vipi, lakini ni sura yako. Haijalishi unaambiwa familia yako sura yake inatisha vipi, lakini ndiyo sura yako, kwa kuwa wanaokuambia wanahitaji wewe ujue hiyo ni haki yako, ili wapate kusaidiwa na haki ya sura ulionayo. Wewe mwenye sukari ya kupanda, mwenye presha ya kushuka, wanataka kujua hiyo ni haki yako, ili wapate kusaidiwa na hicho kiwango cha presha kilichoshuka, kwa kuwa wapo wanaomba usiku na mchana upate kuijua hiyo presha ya kushuka kuwa ni haki yako, ili wapate kuja hapo na kusaidiwa na presha zao zikapata kushuka, zikapata kutulia na kujua kwamba hiyo presha ya kushuka ni haki yako, ni mali yako, inatakiwa ikustareheshe, ikupe heshima, ikutajirishe katika mamlaka yako.
Kwa kuwa anayekuja huja na kitu ili upate kumpatia, huja na kitu tena na cha ziada na cha zawadi upate kumpatia. Hicho kiwango cha presha ilichoshuka, ili yeye apone kwenye ile presha iliyopanda. Na katika dunia ya sasa hivi, katika ulimwengu wa sasa hivi, pesa ndio iliwekwa katika kubadilishana vitu kutoka kitu na kitu, kwa kuwa ilikuwa ni mzigo, basi wakaifanya kuweka katika fedha. Kwa hiyo utajiri wako wewe unaitaka pesa au fedha, kumbuka unacho kitu cha kubadilishana nacho, kwa kuwa pesa huja kwako ukiwa na kitu cha kubadilishana nacho, kwa KUIJUA haki yako tu kwamba kwa hiyo fedha au pesa haitakuwa na ujanja wa kuzunguka nyumbani kwako, kwa kuwa hata kiroho fedha hutumika, kwa kuwa ndio iliyoamriwa katika kubadilishana. Leo hii kuijua kuwa sukari ulionayo au presha ulionayo ya kushuka kwamba ni haki yako, tayari utajiri wa fedha ya kuzunguka nyumbani kwako unaanza hapo ulipo. Kwenye chochote unachokifanya inakuwa pesa haitaacha kuzunguka hapo, kwa kuwa unachokitoa kinamaanisha vile ulivyo navyo ndani ya mwili wako. Unapouza duka lako, ile duka linamaanisha ni uwakilishi wa vile ulivyo navyo ndani ya mwili wako. Ukianza kuuza duka ukiwa haujui ulicho nacho, haki ya ulicho nacho, ya sura ulionayo, hata duka unaloliuza unakuwa haujui haki yake, kwa kuwa lile duka unaloliuza linawakilisha vile vilivyo ndani ya mwili wako, haki ulionayo ndani ya mwili wako. Udaktari wako katika kuongezeka kwako unawakilisha vile ulivyo navyo ndani yako. Chochote unachokifanya nje huko, kupika, kufua, kufagia au vyovyote vile kwa mamlaka ya kuitwa kwa jina hilo la kisomo au vyovyote, hicho kinawakilisha vyote ulivyo navyo ndani yako. Kwa hiyo KUIJUA haki ya ulivyo ndani ya mwili wako kwa chochote kilicho ndani ya mwili wako, kujua ni haki yako, ndivyo manufaa yake ya mzunguko ya kila kitu huanza kuzunguka kwenye kila unachokifanya. Kila unachokifanya kinakuwa na mzunguko wa fedha, kwa kuwa kinachozunguka si kile kile, ni kinawakilisha kilicho ndani yako. Kinachozunguka na kuuzika ni vile ulivyo navyo ndani yako, kwamba ni vya thamani, kwamba ni haki yako, na kila kimoja kinakuja kutafuta vilivyo vya ndani yako. Kile vilivyo vya ndani yako vimezidi na kuitwa ni sukari ya kupanda, vimezidi vikaitwa ni sukari ya kushuka, vimezidi vikaitwa ni ya kupanda, vimezidi vikaitwa ni njaa, vimezidi vikaitwa ni shibe, vimezidi vikaitwa ni umaskini, vimezidi vikaitwa ni utajiri, vimezidi vikaitwa ni HIV, vimezidi vikaitwa ni allergy ya kupukuchika mwili wako ngozi na allergy nyingine, vimezidi vikaitwa kwa jina hilo. Kwa hiyo wanayekuja hapo wanakuja kununua hivyo ulivyo navyo, kwa kuwa ni wasaidizi, vinawasaidia katika kuishi kwao. Kwa wao wanakuja kuongezeka katika ufalme wako, wanakuja kuongezeka katika sura ya kuumbwa kwako, kwa kuwa hao umepewa uwatunze kwa ulivyo navyo, uwatunze kwa hicho ulicho nacho, kwa kuumbwa kwako, na kufanya kila mmoja anacho cha kuwatunza au cha kuutunza ulimwengu. Je, tambua hata njaa yako unayoisikia, wapo wameshiba tumboni, wanatamani kuweka vidore wapate kutapika vile vyakula walivyokula, kwa kuwa wanakuhitaji wewe tu hapo ulipo sasa hivi, na kufanya kila vyovyote ulivyo, ndivyo sura yako wewe, ndiyo haki yako wewe. Na kwa kuijua ni haki yako, basi kila kimoja kitakuwa hapo kukitumikia. Na kuna kutumikia vipi? Kwenye chochote unachokifanya nje kinawakilisha vyote vilivyo ndani yake. Pesa itaanza kuzunguka hapo ulipo, chakula kitaanza kuzunguka hapo ulipo, kila kilicho cha mahitaji yako kitaanza kuzunguka hapo ulipo, kwa kuwa cha mahitaji kinakuja kwako kutaka hitaji lake, kwa kuwa kimejua kuna kitu unacho cha kumsaidia. Kwa hiyo KUIJUA haki yako, unaanza kuishi maisha ya pumzisho la Mungu, unaanza kuishi maisha ya pumziko. KUIJUA haki yako. Nipo hapo, sio kukwambia kutafuta haki yako, kwa kuwa haki yako ipo katika sura yako. Unapoisahau sura yako kwamba ni haki yako na kwenda kuitafuta haki yako, jiulize hiyo sura ulionayo, hivyo ulivyo navyo ni haki ya nani? Ni utawala wa nani? Hebu tazama hata pale kipindi ulipotoka kwenda kutafuta haki yako, ingali una haki yako ya sura, nini kilitokea? Ulipelekwa kwa mawakili mpaka haki yako upate kuijua haki yako, ndipo urudi. Ulitoka kwenye utawala wako na kuwakabidhi mawakili wako mpaka uijue haki yako, ndipo urudi kwenye utawala wako. Utawala wako ulikabidhiwa kwa mawakili na mkaenda kuanza kushtakiana, wewe na mke wako, wewe na mwanamke, wewe na mwanamume, wewe na wanyama, wewe na mifugo, wewe na marafiki, wewe na majirani, wewe na nyoka, ikiwa na maana kila kimoja kilichopo, maana ndiyo marafiki, kwa kuwa wapo kinyume na wewe. Wewe na kila kimoja kwa ushawishi wake ulienda kushitakiana nacho kwa mawakili, ili mwisho wa siku ukijua haki yako ndipo urudi katika utawala wako na waanze kukutumikia. Kila kimoja kianze kukutumikia pamoja na mawakili wote wapate kukutumikia kwenye utawala wako wa sura ya kuumbwa kwako. Ndio maana leo nimekuja nyumbani kwako kukwambia haki yako pekee ipo katika sura uliyoumbwa nayo. Sura uliyoumbwa nayo ni sura ya Mungu, na kufanya popote ulipo ukiwa na sura tayari una haki. Una sura ya kike, ni haki yako. Una sura ya kiume, ni haki yako. Una sura inaitwa ya ugonjwa, enda ya sukari au ya presha, ni haki yako. Una sura hiyo, ni haki yako. Kwa jina la kuitwa kwake ni haki yako, na kujua ni haki yako, basi kila kimoja kitakuwa hapo, kwa kuwa vinahitaji ulicho nacho. Acha nikupe siri, kila kimoja vinahitaji kilicho ndani ya utawala wako, na umeumbwa upate kuvipumzisha hivyo vyote vilivyo ndani ya utawala wako. Maana yake katika mbingu na nchi, kwa kuwa vilipo ni sura tu ya kufanana na utawala wako ya hivyo ulivyo navyo. Mungu hakukosea hata siku moja kukuumba, hakukosea hata siku moja kukupa sura yake. Utajiuliza, inakuwaje niko hivi? Naambiwa mimi ni mgonjwa, naambiwa mimi na sukari, ninakufa sasa hivi, naambiwa mimi nina njaa, ninakufa sasa hivi, naambiwa mimi nina HIV, ni wakufa, naambiwa mimi nina uvimbe au kansa, nitakufa sasa hivi, naambiwa nina hichi. Wanakukumbusha ujue haki yako ili wapate kuja hapo na kustarehe, wapate kutumikiwa, kuhudumiwa na ufalume wako, na si wewe ufe na si wewe upotee, kwa kuwa umeumbwa uishi milele, umeumbwa uwepo milele. Kwa hiyo wapo kukushtua ukumbuke sura yako, uikumbuke haki yako, kwa kuwa haki yako ni haki peke yako. Wote ambao unataka uwatupie wanakukataa, wanakukataa kwamba Mungu amekupa haki ni ya kwako. Wao hawana hata uwezo wa kuisogelea kukaa katika haki yako, bali kuja kuitumikia kwa kupata kile ambacho kipo ndani ya haki hiyo. Wewe mwenye HIV ni haki yako, ni haki yako. Wewe mwenye HIV uliye na kinga ya kushuka ni haki yako. Kwa nini ni haki yako? Kwa kuwa wapo wanahitaji hiyo kinga iliyoshuka kwa kiwango na kuitwa na kufanya ukaitwa na HIV. Wale wana kinga imepanda sana mpaka miili yao inapukuchika, inakatika katika kwa kinga kuzidi na kuitwa allergy. Wewe ni mali. Kwa hiyo ndio maana nakwambia leo si wakati wako wa kulia kutafuta haki, ni wakati wako wa kufurahia kwa kuishi haki yako, kwa kufurahia kwa kuishi haki yako. Si wakati wa kulia kwa kwenda kutafuta haki yako wewe mwenye sukari, mwenye presha. Ni wakati wa kufurahia kwa kuishi haki yako. Unapoenda hospitalini, hauendi kuitafuta haki yako, bali unaenda kuwahudumia wanaohitaji sukari yako hiyo iliyopanda, wale wenye sukari ya kushuka. Kile ni kituo tu cha kuweza kuwabadilishia wewe upate kuwapatia ulichonacho cha kuwasaidia. Unapo mtumishi wa Mungu hapa, auji kutafuta haki yako, bali umekuja kufanya kubadilishana, huenda naweza kusema kufanya biashara, kubadilishana, kuwapa mahitaji wale ambao wanahitaji hiyo sukari iliyopanda, lakini si bure, na wewe kupata kilicho cha kwao, zawadi walizokuja nazo. Ile sukari iliyoshuka ni zawadi, na inakuja kwa mfumo wa kupona au kwa mfumo wa fedha, na kufanya katika biashara unaoifanya. Usikose fedha kwa kusema umekosa fedha kwa sababu unaumwa. Upate fedha kwa kuwa unaumwa na umepona. Unapona na fedha unapata, unapona na unatajirika. Kwa hiyo kwangu hapa unapokuja hapa katika mtumishi huyu wa Mungu, mimi niliye kwako kukupumzisha, unakuja katika pumziko lako, unakuja kupumzishwa, auji kutafuta haki, auji kutafuta sura nyingine, unakuja kuwahudumia. Unakuja kuwahudumia kwa hicho ulicho nacho, yani sukari iliyopanda, njaa ulionayo, shibe ulionayo, ugonjwa ulionao, unakuja kubadilishana.
Unakuja kumpatia yule ambaye anakihitaji. Tazama, yule mmoja maombi yake mwenye sukari ya kushuka apate sukari iliyopanda ipate kumtibu, na wewe ndio uliye na sukari iliyopanda. Sasa auji bule bule, auji bule bule, auji bule bule, unakuja na wewe unapata hiyo sukari iliyopanda, inapata mwenzake wa kupumzisha yule ambaye alitakiwa kupumzishwa, mwenye sukari ya kushuka. Na kwingine kote katika kuishi kwako ndivyo ilivyo, kwamba ni haki yako. Kama si haki yako, ni haki ya nani? Lakini leo nimekuja kukwambia ulicho nacho ni haki yako, na popote ulipo upo kwa ajili ya kuishi haki yako, kuwahudumia wanaohitaji katika ufalme wako. Na wanaohitaji katika ufalme wako ni kila kimoja, popote kilipo kina kuihitaji hicho ulicho nacho, wanamke ulionao, wanamume ulionao, mtoto ulionaye, kila kimoja ulicho nacho kinahitajika katika ulimwengu wote, na kufanya ulipo kila kimoja kinakuja hapo ulipo kipate kusaidiwa na wewe, na hakiji bure bure, huja kwa zawadi, huja kwa zawadi, na kila kimoja na alicho nacho kipate kuwa hapo ulipo, kikakufurahisha katika uwepo wa maisha yako, uwepo wa haki ya sura ya kuishi kwako. Kwa hiyo leo umeijua haki yako katika Mungu, haki yako uliyoumbwa na sura ya Mungu. Pokea pumzisho la Mungu, kwa kuwa wapo leo wanapokea pumzisho na kupumzisha popote ulipo. Wewe uliyekuwa unahitaji uponyaji wa sukari yako iliyoshuka au iliyopanda, leo na kutamkia umepona. Wewe uliokuwa unahitaji kupona HIV, wewe ulikuwa unahitaji kupona allergy yako, wa mwili wako kupukuchika, kansa na vitu vyote, na kutamkia leo umepona na kupumzisha kwa kansa hiyo ulionayo inapumzishwa na kupata uponyaji wa furaha ya utawala wako. Wewe uliokuwa unahitaji chakula, unahitaji utajiri, unahitaji mafanikio, unahitaji wateja, unahitaji chochote hapo ulipo, na kutamkia umekipata kuanzia sasa. Katika kila biashara unayoifanya, kila kitu unachokifanya kitakuwa na manufaa, kinaanza kuwa na manufaa, kwa kuwa kila unachokifanya kinawakilisha haki uliokuwa nayo ndani ya mwili wako. Njaa, shibe, sukari iliyopanda, presha, kwa kuwa muda wote presha haijawahi kutulia wala sukari haijawahi kutulia, inapanda panda na kushuka shuka, inapanda panda na kushuka shuka. Ndivyo kila kitu katika mwili wako hakijawahi kutulia, muda wote kinacheza cheza na kufanya. Katika kucheza cheza kwake huko ndio huduma katika kuwahudumia kila kimoja kinachokuja katika biashara yako. Biashara yako imekuwa ni ishara, ukulima wako umekuwa ni ishara, kila kitu chako unachokifanya imekuwa ni ishara, ni kituo cha kuweza kubadilishana, cha kuweza kubadilishana na kuwahudumia wote wanaokuja hapo ulipo. Lakini inapokuja katika mtumishi wa Mungu, yeye kituo chake ni cha kuweza kubadilishana kila chochote kilichopo kwako wewe, kwa kuijua haki yako, cha kuweza wewe kupata uponyaji. Na uponyaji haupati kutoka kusikojulikana, uponyaji unatoka palipokujulikana. Ndio maana ufalme wako wapo walio wasura wa kufanana na wewe, ambao wanakuhitaji wewe waje kupumzika. Kwa hiyo kupona kwako kunapona kwa kujulikana.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea mafanikio na amani ya pumzisho hili la Mungu kuanzia sasa, kwa chochote unachokifanya katika biashara yako, katika kazi yako, katika kuishi kwako, katika chochote pale unapokifanya kinaanza kuwa na mafanikio. Mafanikio yake yanaanza kuwa, utapata pumzisho la moyo kila unapoanza, pumzisho la sura ya kuumbwa kwako kila unachokifanya, kwa kuwa kila mmoja atakuwa hapo kukupumzisha kwa mali zake, kwa utajiri wake, kwa kila alichonacho ambacho kinafaa kupumzika hapo ulipo, na ukapata furaha na raha ya kuishi kwako hapo ulipo. Usilie tena, maisha yako si ya kulia tena. Hapo aulipo haupo kutafuta haki tena. Popote unapokwenda, unakwenda kupata pumzisho au kuwapumzisha walio wa ufalme wako. Popote unapokwenda, unaenda kuwasaidia wewe, auendi kusaidia wewe. Ukienda mahakamani katika kesi, wewe ndio unaenda kuwasaidia. Ukienda popote katika kesi, wewe ndio unaenda kuwasaidia. Ukienda hospitalini na ugonjwa, wewe ndio unaenda kusaidia. Ukienda popote pale, wewe ndio unaenda kusaidia. Kwa hiyo usiende kwa kulia kwako, nenda kwa kufurahi kwako. Pokea pumzisho, pokea uponyaji, na amani hii ya Mungu iwe pamoja na wewe kama ushuhuda wa kuishi kwako, na amani hii ya Mungu iwe pamoja nawe kama ushuhuda wa kuishi kwako katika vyote vilivyopo, na ikawe ushuhuda kwao. Pokea.